Viongozi kutoka Pwani wameitaka serikali kutatua tatizo la ardhi pwani ili kuepuka migogoro ya mara kwa mara. Wakizungumza katika hafla ya kutoa hatimiliki huko Miritini, waziri wa madini na uchumi wa maziwa na bahari Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif pamoja na viongozi wengine wametaka kukoma kwa ubomoaji wa makazi kutokana na utata wa ardhi. Aidha, uvamizi wa mashamba na walaghai wanaojidai kuwa ni maskwota umetajwa kama changamoto inayokumba wizara ya ardhi.
Hizi kelele nyingine nyingi za makabila na ukabila na mambo ya kuchocheana, naomba watu wakija msiwasikize. Mambo ni kwa mipango na mipango yanatoa mazao, na leo tunaona mazao, watu wanachukua title deed.
Bwenyenye yoyote, serikali ni jukumu lake kusikizana na huyo bwenyenye, amalizane naye, awapimie watu wetu wa Jomvu na Mombasa kwa jumla, ili waweze kupata mahati yao ya kumiliki ardhi.
Nia yangu ikifika mwaka 2027, kwa uchache zaidi zile zitakazoweza kufanywa na serikali ya kaunti ya Mombasa zisipungue title deed 30,000. Kando na zile tutakazoweza kufanya kwa ushirikiano wa President William Samoei Ruto tukishirikiana na Waziri Hassan Ali Joho, tutaweza kuongeza zaidi.
Hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Tumeelewana hapo? Hakuna mtu atahamishwa katika shamba lake tena. Lakini na nyinyi pia msivamie ovyo ovyo, msivamie. Wale ambayo wako halali tutawachunga, wale wa haramu shauri yao. Tuelewane, wa halali tutawachunga, wa haramu shauri yao, si namna hiyo?